Langu naitwa Vines Maganga, natoka kijiji cha Mwakilemba Kishushe. Shida ya maji hapa tumeteseka muda mrefu, tunang'ang'ana kutafuta maji. Tunaweza toka hapa kilomita 6 tukitafuta maji, kutoka asubuhi mpaka unakuja saa 12. Umeenda huko umekuta wenzako wamejaa kule kwa kisima, inabidi mtu mwingine aingie ndani ndio mwingine ashikie mtungi awe akijazia wenzake na kutoa. Kwa maana tumekuja hapa hakuna maji, imekauka pale Kishenyi, damu imeisha kabisa, hakuna, inatoka hii ya green. Tena hii ya green yenyewe ni ya kuja kubahatisha. Unaweza kupata mitungi mitatu, unaenda unatumia hata siku haiishi, maana ingine unafua, ingine unapatia kama ni mfugo, inabaki mtungi mmoja. Kesho yake ukija hapa hakuna maji, unashinda, unaenda huko kwa kisima tena kutafuta. Sasa tumehangaika kutoka tukiwa watoto, shida za maji haziishi hapa kwetu Kishushe. Imekuwa hata watoto wetu sasa hivi ni kama tumezoea hiyo shida. Kwanza watoto wa kisichana wanadhulumiwa kwa sababu ya maji. Anaweza kutoka hapa kutoka asubuhi anaenda huko anashinda. Sasa huwezi muuliza, maana unajua tu shida ya maji. Lakini akienda akipata watu pale anadhulumika, maana shida za mtoto wa kisichana ni nyingi. Kwa sababu ya maji inamfanya akuje jioni ambapo anasindikizwa na wanaume. Sasa saa ingine hata wengine wanapata mimba ya nje kwa sababu ya maji, shida ya maji. Kwa hivyo tumeteseka muda mrefu kwa ajili ya maji. Na sisi kila mama pia tunadhulumika. Maana saa ingine unatoka hapa, mzee anakuambia mimi siendi kwa maji, wewe nenda. Unaenda unashinda huko, unashinda njaa. Urudi jioni unakuja hujatafuta mboga, hujatafuta hata chakula. Unang'ang'ana tu, unapika kama ni uji, ndio kesho yake uende tena kutafuta maji. Kwa hivyo shida za maji zimetufanya tumelemewa hata na kufanya shughuli za nyumbani. Hakuna.
Kwa majina yangu naitwa Juliana Mkanyika Nyambu, mkazi wa Kishushe, katika kaunti ya Taita Taveta. Na shida yetu kubwa huku ni maji. Kama sisi wamama tumepata shida sana, watoto wetu pia wana shida shuleni, pia hawapikiwi kwa sababu hakuna maji. Maji tunayoyakunywa pia yana madhara. Kwa hivyo twaomba kama serikali yetu na kama kweli sisi tumefanya kuchagua uchaguzi wetu, twaomba tupate nini? Msaada, kwa kuwa twaona ni kwamba sasa twaelekea kufa bila maji. Kama wazazi wengine hapa wamezaa watoto hawana maji, watoto ni wachanga wadogo, hata unaona sasa kuna shida kubwa sana wazazi wetu ama wajukuu wetu ambao wanayezaliwa saa hii kwa wakati huu wamepata shida sana na hii kiangazi. Tafadhali tunawaomba, twaomba sana waziri wetu, twamwomba hata ambaye tuliomchagua katika kaunti yetu ya Taita Taveta, twaomba akuja tusaidie, kwa kuwa katika hili janga hatutaweza sisi, tumeshindwa, hatuoni hali gani ambayo inaendelea hapa kwetu, si njaa, si maji, si nini, yani tumekuwa tu venye tumekuwa tu. Hata katika hii hali tuko nayo hapa, tumekaa hapo, wengine mitungi imekaa hapa almost 3 weeks, siku wiki 3. Hata hii maji tunayakunywa hapa ya green, twaomba haya maji kwanza yametuadhiri matumbo yetu, imetushika kuwa wagonjwa. Twaomba serikali yetu ituangalie sana hilo tu, kwa sababu sisi kama wamama tuko na kazi kubwa ya kutembea kurefu kutafuta maji. Kwanza hapa tuko ni senta ingine ambayo ndio senta peke yake, na hapo ndo maji yanapatikana hayo kidogo tu. Tena tupate mitungi miwili miwili, kila mtu aende nyumbani. Kesho tena urudi utafute kama utapata hizo mbili tena hivyo. Twaomba msaada kutoka kwenu.
Kwa majina yangu naitwa Nelson Kwe Mwanyalo. Mi ndio chairman wa maji katika Shushe location, na shida ambayo tuko naye saa hii, ile maji mahali inatoka damu imekauka kwa hali ya ukavu, na hatuna way forward ingine ya kuweza kupata maji. Maji iliyoko sasa tunakunywa maji ya green, na mambo imekuwa matumbo ya watu inakuwa watu matumbo zinakoroma, Hata ni Mungu tu anatusaidia, lakini kama ingekuwa ni watu kuathirika, Kishushe ingekuwa imeathirika sana kwa hali ya hii maji. Kwa hivyo jambo langu la kwanza ni kuomba tu serikali tusaidie, hata ngaa kwa wakati huu kama bado hakujanyesha mvua, tupate mabudha tuletee maji fresh, kwa sababu kuna borehole amekuja, kuna wakati amechimba borehole, hiyo borehole ikakuwa sealed tena, haikutoa maji mpaka juzi amekuja kuchimba ingine hapa, lakini sasa ikawa imetoa maji ya chumvi. Na hii maji ya chumvi pia si maji ya kutumiwa na watu, hiyo ni kama ya ng'ombe ama ya ingine iende ikae ni ya kulima. Naona sasa hiyo ndio shida imekuwa. Tuna borehole sasa ile moja ambayo tunachota maji fresh ni ya Katoliki, naye ni ya kanisa, na haitoshi idadi ya watu. Tuko na vijiji 14 hapa ambavyo vinategemea maji haya haya ya Kishenyi. Sasa ukifika kwa damu ya Kishenyi imekauka kabisa. Wameweka hizi ninio hizi majenereta, wanapiga maji wakilima mboga. Sasa sisi tunabaki tukiwa hoi hai. Pili, hii maji iliyoko sasa hii tunagawa Sangenyi na Kishushe. Pipe zenyewe tuko nazo ni za kukatika katika. Hivi jana tumetoka huko tumetengeza, sasa napata ripoti kuna mahali nyuma huko imerudi kachomoka, yote inamwagika chini. Hivi sasa tena nitapandisha juu pale mahali imevunjika, niende nitengeze ili kuja. Haya imekuja. Kishushe ikosi watu kama 5,000 hivi kuendelea. Maana sasa ukiangalia kama shule zote zimejaa watoto. Hii primary imejaa watoto, ile ya Ngongodini imejaa. Hii tuna hii ambaye tulisema hapa Mkanyata pia iko na watoto karibu wanaenda karibu 50, karibu 100. Si hapo na sasa na wazazi, si population ni kubwa. Kwa hivyo inataka maji kona zote ili tukaweze kufaidika kwa hali kama hiyo. Chagua jana na juzi ili tuone kama itatusaidia kivipi. Hasa kwa upande wa Kishushe tuko na shida. Tuko na maji mengi hapa hapa mzima, inaenda paka Mombasa, inatupita juu chini chini, ikienda tukibaki haihohe. Kwa hivyo ijaribu serikali yetu sasa ikapate kufanya nini ili katupee maji kama ni ya Mzima Spring, ama ituzidishie kuchimbia maboholu ili tusio na wakati wa ukavu, ukame huu tungekuwa tuna maji kando na kutegemea hiyo damu. Damu sasa hii si ni ya msimu wa mvua tunakuwa na maji mengi
Na hii kukua maji ya green.
na inakuwa maji ya green kwa sababu ya jua, maana si imesimama mahali pamoja, haitembei. Jua ndio linasababisha hii maji kufanya nini? Kuwa green. Na vile ilivyokuwa imefanywa desilting, ilitolewa ile, kuna ile majani ilikuwa pale ndani, ile ilikuwa inazuia jua kupiga maji. Sasa hii iko open, kwa hivyo jua linapiga direct, na maji ikisimama mahali pamoja, si unajua inakaa tu hivyo, haitembei, ni upepo tu unapiga, haiendi. Ndio maana inaenda muda kidogo tayari imeanza kugeuka green. Ndio maana tukifika hapo kwa mto sasa ni green kabisa kabisa kabisa, nimbaki kidogo, hata sema ni kama wiki mbili tatu hivi basi inaisha, alafu tungoje mvua kama itakuja kwa msimu huu, labda tunaweza kufaidika.